Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndo tumekutana zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sallam SK. Sallam SK bana ameweza kuonekana, alikuwa Club Elements akiwa kama DJ, alafu akawa anaenjoy anapiga wimbo wa kwake Konde Boy. Kuna video ambayo inamuonyesha mwamba akienjoy kwelikweli, na wakasema kwamba inaonekana sasa hivi mshikaji ni kama vile ameshaanza kumuelewa Harmonize, lakini si kumuelewa tu, wanasema kwamba siku zote mziki mzuri kama mtu umetoa kitu kizuri, lazima kuna watu hata kama ni wale maadui zako, hata kama kuna mtu kwa akupendi, itafikia hatua tu atakuwa na enjoy, anavaibika na ule wimbo wako, kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa ni kitu ambacho Sallam SK kakifanya hivyo, akionekana yeye kama DJ akicheza ngoma ile. Lakini pia watu wakaanza kuuliza maswali mengi sana kwamba Sallam SK siku hizi bana, ukaribu na Diamond ni kama vile umepungua kwa asilimia kubwa mno. Sasa unajiuliza mwamba ameshaamua kuacha kuwa manager kwa sababu shows kama hizi za zamani Diamond za nje zote lazima angekuwa anaambatana na Sallam SK. Wanasema kwamba hata Rwanda pia hawakumuona Sallam SK, alikuwa ni Diamond peke yake. Sasa hivi yuko kule ameenda Afro Nation USA, lakini pia tunamuona yuko na Babu Tale. Sallam SK mara nyingi ndo mtu ambaye huwa wanasema kwamba ni international manager wa kwake Diamond Platnumz. Lakini sasa kwa sasa hivi mwamba ni kama vile yuko busy, hatumuoni tena akiwa na Diamond Platnumz. Je, labda wameshaamua kusitisha mkataba yao ya kufanya kazi pamoja au namna gani vipi? Au wameamua kupewa likizo kwanza pumzike au nini kinaendelea? Wengine wanasema kwamba inaonekana Diamond ameshasitisha mkataba, ndio maana mwamba ni kama vile anatafuta njia ya kutokea kwa Konde Boy, labda Harmonize anaweza kumpa kazi akamwajiri mtu ambaye walishindana, walikuwa hawasalimiani toka akiwa bado Wasafi, lakini leo hii ndo anaenjoy na mziki wa Konde Boy. Ni kitu kizuri ambacho kiukweli mimi sipendi kwanza mabifu. Unajua kuchukiana, unamchukia mtu bila sababu yoyote na kwa ina maana yoyote wala sio sifa by the way. Wanasema kwamba jamani, tuishi kwa upendo, tupendane tu, maisha mengine yaendelee kama kawaida. Unapomchukia binadamu wenzio inakuwa haipendezi. Tuangalie kwanza video ambayo Sallam SK imeweza kupostiwa na peji moja hapa ya udaku ikimwonyesha mwamba akiwa anacheza ngoma ya kwake Konde Boy Single Again akienjoy kweli kweli. Kama utakuangalia naweza kwamba manager wa Diamond Platnumz Sallam SK akipiga wimbo wa Harmonize Single Again usiku wa kuamkia jana pale Elements. Alikuwa akienjoy kweli kweli na anapiga, ana vibe kama lote, anafurahia. Ni ngoma nzuri, kwa hiyo huwezi kuskip kitu kizuri. Alikiba anasema kwamba ngoma nzuri bana huwa haifichiki, mtu lazima ataenjoy kwa namna yote ile. Anaweza kaingia hata bafuni akiwa anaoga akawa anaimba, kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri. Kitu kizuri kinawatachi watu wengi sana. Kwa hiyo Sallam SK yeye pia ameona ni ngoma ambayo iko fresh, that's why ameamua kuenjoy na kupata vibe hiyo. Wasema Sallam SK siku hizi muona kama vile hayuko karibu na Diamond. Zamani alikuwa kila sehemu Diamond alipo na yeye pia anakuwa nyuma. Sasa hivi hatumuoni kabisa, au wameshapigana chini maswala ya maokoto. Wanaambiwa Sallam SK kwenye maswala ya maokoto, kwa kweli anakuambia hatusindikizi mtu kwenye utajiri, lazima tufike wote. Sio wewe unapata pesa mimi nabaki kulialia na njaa zangu. Kwa hiyo huenda ilifikia hatua sasa Diamond pia akasema kwamba hapana bana. Unajua hao wote ambao Diamond anafanya nao kazi wapo wana mikataba, kuna wengine ambao wana mikataba, lakini pia kuna wengine ambao wanafanya kazi tu wanalipana kishikaji. Sasa inaweza kufikia hatua mwamba akasema kwamba mimi bana nataka mtu fulani ni cancel kufanya naye kazi, na ikawa hivyo kabisa. Lakini kuna wengine pia wanasema kwamba Sallam SK alishafungiwa kukanyaga katika nchi ya Marekani, ndio maana huwa haendi kule. Lakini hata Rwanda pia tukumuona. Sasa kama mkisema hivyo basi itakuwa labda kafungiwa nchi nzima au dunia nzima kukanyaga. Wasema kwamba lazima enjoy kwa sababu ni wimbo mzuri sana. Single Again jamani, lazima tukubali hii ngoma ni kali mno, ila tu wenye wivu na chuki mtasema kwamba hamna chochote hapo, lakini hii ngoma ni ya ukweli na ni kali sana. Wanasema kwamba Single Again ni bonge la hit song. Miaka yote tutasema na tutabaki hivyo. Wanasema Sallam SK sasa hivi hana kazi yoyote hapa mjini.
Amebaki kujipendekeza kwa Harmonize, labda anaweza kapata chochote. Diamond ameshampiga chini, hata kwenye show zake siku hizi haendi naye wala kuonekana wakiwa pamoja. Inaonekana watu wameshamchoka, wamempiga chini. Wasema nasemaje? Huyu mwanamke wasema Sallam SK siku hizi hana nafasi kwa Diamond. Diamond ameshaamua kufanya kazi na Babu Tale tu. Halafu pia Lom Jones nasikia kampa nafasi kubwa sana ya kusimamia kazi zake za mziki. Ndio maana sasa hivi kamrejesha tena kutoka kipindi cha mwanzo alikuwa amemwacha, alikuwa ameachana naye Lom Jones, sasa hivi pia ameamua kumrejesha. Of course kipindi cha nyuma Lom Jones alikuwa haonekani akitembea na Diamond kama DJ, lakini nadhani this time aliamua kuondoka naye kama DJ, ila sasa kama amempa nafasi, labda nafasi ya umanager au kitu kingine chochote kile kikubwa, ila tu aliamua kumchukua kama manager, sorry, kama DJ aende kufanya kazi kule ambako Diamond alikuwa ameenda kufanya show yake hiyo. Wanasema kwamba nasemaje, anatafuta maokoto Konde Boy, usimwajiri huyu, usimwajiri kabisa, kwa sababu alishakunanga, alishakusema vibaya. Wewe acha jipendekeze tu, atapige nyimbo yako. Kaa naye mbali, taratibu tu watakuheshimu. Walokudharau lazima watakuheshimu tu siku moja. Konde Boy to the top. Wanasema kwamba hakuna chochote hapo, kwani kupiga nyimbo ndo mjipendekeze, ndo kusema kwamba anajipendekeza anatafuta kazi kwa Harmonize. Huyo ni mtu mkubwa, ana pesa, hela za kula, ana investment nyingi sana hapa Bongo, ila tu ndo hamjuagi kwamba jamaa yuko vizuri, kawekeza vitu vingi sana hapa Dar es Salaam. Wanasema kwamba Konde Boy anazidi kuonyesha ubora wake. Sallam SK taratibu anaanza kujipendekeza na bado maana alijua kwamba hawataweza kutoboa Konde Boy kutoka kwa Wasafi. Sasa kashafanikiwa na anazidi kutoa hit song taratibu, mtaelewa tu kwamba yeye ni nani. Sasa jamani, mwacheni basi, mwacheni afanye kile anachokitaka. Mwacheni afanye kile kitu ambacho anakitaka. Sallam SK, enjoy muziki mzuri kutoka kwa Konde Boy. Huyo ndo msanii ambaye mambo ni mazuri, mambo ni mazuri kwa sasa kwenye pande wa burudani, anatupa muziki ambao ni safi kabisa. Kwa hiyo usiache kuenjoy muziki wake ndugu yetu Sallam SK. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati, na kugusa maandishi kwa subscribe ndio kama kingine kugusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.